Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ndugu zangu, mahitaji halisi ya mafuta kwa mwaka mzima ni tani 450,000. Tunazozalisha ni tani 135,000, sawa na asilimia 30. Kwa hiyo asilimia 70 yote ya mafuta tunaagiza kutoka nje. Na ukiagiza kutoka nje, maana yake unatumia hela yako ya dola ambazo zingeweza zikatumika katika shughuli zingine. Na ndiyo maana mmemsikia Mheshimiwa Waziri anazungumza hapa kwamba kama kuna fedha nyingi tunazitumia kununulia bidhaa kutoka nje, ukiondoa kwenye petroli na mafuta ambayo yanatoka nje ambayo hatuna hapa, bidhaa ya pili inayofuata ni mafuta ya kula. Lakini mtu wa kawaida angeweza kukuuliza, kweli Tanzania tuna wajibu wa kuagiza mafuta? Tutumie hela yetu ya foreign reserve kwa ajili ya kwenda kununulia mafuta ya kula? Mtu yoyote mwenye akili ya kawaida atakushangaa. Mimi ndugu zangu, utaalamu wa kutengeneza mafuta nafahamu. Nimeshakaa kiwandani kutengeneza mafuta semi refined na double refined. Najua kutengeneza, hata hapo ukiniajiri hapa ninakutolea mafuta safi kabisa. Lakini ninafahamu mchezo mchafu unaofanywa na waagizaji wa mafuta. Na wanapofanya hivyo, lengo lao si kutengeneza ajira, bali ni kuua soko la mafuta. Wanachofanya waagizaji wa mafuta, huwa wanaagiza mafuta kwa kisingizio kwamba yale mafuta wanayoyaagiza ni crude oil. Wanasema ni crude oil. Crude oil inahesabika kama raw material. Kwa hiyo hawa watu wa TRA na wengine hawachaji. Wanapoleta huku nchini wanayalibegi na kuyaweka kwenye madebe na kuanza kuuza. They make a super profit kwa expensive na expenses ya Watanzania. Nataka mwaka huu, na kwa vile kuna wabunge hapa na Mheshimiwa Waziri huko hapa na mawaziri wangu, najua mnanisikia, mafuta hayo crude oil yanayoagizwa kutoka nje yatandikwe chaji kubwa sana. Ninafahamu huwa wanajikusanya hawa waagizaji wa mafuta na wanaenda bungeni. Mimi nimekuwa mbunge kwa miaka 20. Wanafanya lobbying kwenye kamati za bunge. Nataka niwaeleze mawaziri na wabunge, msikubali lobbying za namna hiyo. Mnawaumiza Watanzania waliowachagua kwa manufaa yao. Na katika kipengele hicho hicho nimemsikiliza sana mkurugenzi wa kiwanda hiki, amenigusa sana. Haingii akilini kutoza vati na kutoza kodi zingine mbalimbali kwa mtu ambaye ana kiwanda hapa, anatumia umeme wa hapa, anatumia malighafi za hapa, ametengeneza mnyororo wa ajira mkubwa wa watu wa hapa. Kwa sababu kiwanda kama hiki umeme watanunua hapa, hakuna umeme wa kusafiri kwenye mawingu. Kwa hiyo TANESCO watachukua pesa hapa kwa ajili ya kuwasha mamitambo haya. Katibu mkuu wa Wizara ya Maji, kwa maana nyingine Wizara ya Maji, wataleta maji hapa kwa ajili ya process zile za neutralization. Maji kusudi yasafishwe kutoa zile hydrocarbons.
na kubakiza na pure oil. Yale maji watayalipia kodi. Kwa hiyo DUWASA sijui nani nani huko wanapata maji. DUWASA sijui. DUWASWE. DUWASA. SUWASWA. Majina ya Kisingida Singida haya. Kwa hiyo ameshapata maeneo mawili ya kulipa. Lakini wakulima ambao ndio mtaji wao kwa maisha yao, na hao wakulima ndio wanaotupigia kura sisi. Akishalima alizeti yake pale atakuja apewe bei nzuri, tofauti na kama kiwanda kisinge kuwepo, kwa sababu patakuwa na ushindani. Yeye anahitaji mafuta mengi ili auze kwa Watanzania na nchi zingine. Wale nao wanapata ajira. Na alizeti bahati nzuri inasitawi zaidi hapa na inaweza ikastawi mahali popote. Ile ni faida nyingine ya tatu. Atakapotengeneza haya mafuta, hawa wenye maduka watakuja kununua mafuta hapa hapa, hahitaji kuagiza Dar es Salaam. Kwa hiyo transport cost itakuwa ni chini. Mtumia mafuta kule amepunguziwa bei, lakini mwenye biashara ya mafuta naye amepata biashara. Hiyo faida nyingine. Lakini alizeti ni mafuta ambayo hayana cholesterol, yanalinda afya za mtumiaji. Hiyo ni faida nyingine. Unaweza ukahesabu faida, lakini bado huyu atalipa kodi nyingine zinazostahili kulipwa kwa ajili ya serikali. Atalipa kodi za halmashauri, atalipa kodi za nyumba na kadhalika. Ukizijumlisha faida hizi zinazopatikana ni kubwa mno. Kwa hiyo niwaombe waziri wa viwanda huko hapa, kawaambie wenzako wa Wizara ya Fedha, mkaangalie namna nzuri ya kuwapunguzia kodi watu wenye viwanda wanaowekeza katika nchi hii. Tanzania haiwezi kasurvive kwa kutoza kodi tu watu wanaoanzisha viwanda. Mpaka sasa hivi Tanzania nzima tuna viwanda vipya 3,600. Vile vyote vimetoa ajira kwa Watanzania. Na mimi chama changu kiliniagiza kwamba katengeneze ajira. Siwezi nikatengeneza ajira ya kwenye majukwaa. Ajira ni lazima pawe na viwanda kwa ajili ya kuajiri hawa watu. Na ndio maana nasema kwa dhati ninakupongeza sana mkurugenzi. Na kwenye hili Mheshimiwa Waziri ninakupongeza. Viwanda kama hiki ninaambiwa kinatoa ajira ya permanent watu zaidi ya 300 na wale wa msimu ni zaidi ya 900. Kwa hiyo karibu watu 1000 watapata ajira hapa. Kwa hiyo kama mtu alikuwa ameoa au ameolewa, ameshaokoa ndoa. Hii ndiyo Tanzania ninayoitaka. Huu ndio mwelekeo ninaoutaka. Na ndiyo maana nasema kwa dhati, kiwanda kama hiki ambacho amezungumza mmiliki kitakuwa kinatoa tani 90,000, si ndio, kwa mwaka. Na wakati sisi zilizokuwa tunazipata hapa ni tani 135,000 tu, wakati tunazohitajika ni tani 450,000, na idadi ya Watanzania inaongezeka. Kwa maana nyingine, hivi karibuni tutahitaji tani zaidi ya 500,000. Tunahitaji viwanda vya namna hii. Lakini ili viwanda hivi viweze kusurvive ni lazima vihimili ushindani wa viwanda vingine vilivyo nje ya nchi. Na ili viweze kuhimili ushindani ni lazima tutengeneze mazingira ya kuvifanya vishindani. Na ndiyo maana ninawaomba viongozi wenzangu, mawaziri, wakuu wa mkoa, wakurugenzi na wengine wote, tutengeneze mazingira ya kuhakikisha kwamba viwanda kama hivi tunavilinda kwa gharama zote.
Soko la Tanzania ni kubwa. Ndani ya Afrika Mashariki tuko watu zaidi ya laki milioni 165. Hilo tayari ni soko. Lakini tuna soko ndani ya SADC ambapo kuna watu zaidi ya milioni 400. Soko hili tukilitumia vizuri, sisi wa Tanzania tutafaidika. Tusije tukachelewa tukatumika sisi tu kama soko. Na njia nzuri ya kufaidi matunda ya Utanzania ni kuwa na viwanda. Ninarudia kusema kwa dhati kabisa, wewe uliyeamua kuwekeza kiwanda hapa Singida, tena katikati ya nchi, ni uamuzi wa busara, ni uamuzi mzuri na hujakosea. Na napenda kukuhakikishia serikali ninayoiongoza itahakikisha hayo makerokero mengine tunayatoa mapema. Bahati mbaya saa nyingine hizi kero huwa hazifiki. Utalalamika hapa, kila unayempa ni bosi, wala hasikilizi. Leo umezungumza swala la msingi na mimi nimekusikiliza, na hotuba yako nitaiomba niende nayo, alafu niyasubiri hayo mapendekezo watakayoleta watu wangu. Ninasema kwa dhati, tusipoamua haraka tutachelewa, na tukichelewa hatutafika, kwa sababu wenzetu wanaenda spidi kubwa. Na mimi niwaombe ndugu zangu wa Singida, sasa muhamasike, mlime sana alizeti, ili kusudi huyu mwenye kiwanda naye atoe bei nzuri. Tusije tukalima alizeti nyingi alafu kawa unatutwanga tu. Na kwa kweli Singida leo umenifurahisha, ndio maana nimekuja kwa gari. Sikutaka kwenda kwa ndege. Ndege ukienda kule utaona mawingu tu. Leo nimeona Singida ilivyopambika. Kila mahali pamelimwa mahindi, ulezi, alizeti. Nimefurahi mno. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hongera, wakuu wa wilaya hongereni, madiwani hongereni, wabunge hongereni. Singida mmeibadilisha. It looks so nice. Kila mahali ni green. Ukigeuka kushoto mazao, ukigeuka huku mazao. Bakosha. Hii ndiyo zana halisi ya hapa kazi tu. Na hii ndiyo zana halisi, ndugu viongozi wa dini, ambayo huwa wanahubiri kwamba usipofanya kazi na usile. Na nashukuru waheshimiwa maaskofu mko hapa na wachungaji na mashehe. Tunashukuru sana mahubiri yenu. Usipofanya kazi na usile, na usipokula ufe. Ila hamkumalizia tu hayo maneno. Hamkuyamalizia yale, ndiyo usiri wenyewe. Lakini kwa watu wa Singida, mimi mmenifurahisha sana. Tuendelee tu kumuomba Mwenyezi Mungu na viongozi wa dini waendelee kumuomba Mwenyezi Mungu ili kamvua haka kanakonyesha kaendelee, mazao yetu yasije yakakauka, yafike mahali tuweze kuvuna. Yafike mahali tuweze kuvuna. Ninawashukuru sana waheshimiwa wabunge. Ndio maana nimewaita hapa mzungumze na ninyi, ndio watekelezaji wa ilani ya uchaguzi pamoja na mimi, pamoja na waheshimiwa madiwani. Nimefurahi sana na mbunge mpya wa Singida Kaskazini. Hao ndio wabunge ninaowataka mimi. Hongera sana. Ndio maana nilikuteua kuwa mkurugenzi. Na ubunge umefiti kweli, itafikiri umekaa miaka 10 pale. Lile jimbo lilikuwa lina shida.
Hata hayo maombi yako sasa nitayasikiliza vizuri vizuri haraka haraka. Nilikuwa sijawahi kuombwa. Nataka kukwambia ukweli, nilikuwa sijawahi kuombwa. Walikuwa wanapita tu watu kwenye helikopta. Kwa hiyo nakupongeza, nenda ukawasimamie wale watu, kawatetee watu. Uongozi ni msalaba, na msalaba ni lazima ubebe kwa ajili ya watu maskini. Ni kama wanachofanya wabunge wa Singida, hawajaniangusha. Nilikuwa napata shida sana hata katika kuteua mawaziri katika mkoa huu. Kila unayemuona na sifa, kila muona naye sifa, ningejikuta nateua wote wa Singida badala ya mikoa mingine. Ninawaambia ukweli, wala siwafichi. Kila mmoja. Sasa unajiuliza, basi watatoka wote Singida? Sasa kwa sababu kuna kubalance ndio hivyo. Lakini Singida you have all the qualifications, everybody. Nawaambia ukweli, kila mmoja mimi CV yake ninayo. Nataka kuambia ukweli, wala siwafichi. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Hamjaniangusha, mnafanya kazi. Fanyeni kazi za watu kwa manufaa ya watu. Kaeni tu jamani. Nawapenda. Na Singida sasa hivi imeanza kubadilika. Na ndiyo maana Singida wakati naingia madarakani, mnajua mlikuwa na kilomita ngapi za barabara za lami. Leo mna kilomita zaidi ya 400 na kitu barabara za lami. Barabara ya kutoka Singida kwenda Babati haikuwa ya lami. Barabara ya kutoka Itigi kwenda Chaya haikuwa ya lami. Na leo tunaongeza tena kutoka Chaya mpaka kule mbele zaidi kwenye mpaka kule wa Tabora kilomita 85 kuna kandarasi Nyaua. Hii ya kwenda kule Mukiwa nayo imeshafaniziwa feasibility study. Tumeanza kupasua pasua vinjia vingine pia. Mheshimiwa, mnafahamu. Na daraja la Itigi tunalitengeneza ambalo limekwama tangu tupate uhuru. Ni kwa sababu tunasimamia mapato na hizi ni kodi zenu. Kwa mtu ambaye anataka kuuliza hizi kodi za Watanzania zinaenda wapi, akaguse hata daraja la Itigi, akaguse hata barabara ya Chaya, Mkiwa na kadhalika. Linatengenezwa kwa fedha zenu. Tunataka nchi tuijenge. Hizi ndizo kodi zenu. Fedha kwa mfano sasa hivi za kununulia madawa kwenye mwaka 2015 tulipokuwa nikiingia zilikuwa bilioni 31 kwa mwaka. Leo ni bilioni 269. 269 bilioni kwa ajili ya kununulia madawa. Tumeanza. Na ndiyo maana nimekuwa nikisisitiza sana wafanyabiashara, jengeni viwanda vya madawa ili haya madawa tusiwe tunazipeleka hizi fedha kununulia nje kama tunavyonunulia mafuta ya kula. Ni uzembe. Wafanyabiashara wenye uwezo, jengeni viwanda vya mafuta. Hatuwezi tukawa tunaagiza 70% ya mafuta ya kula kutoka nje. Ni aibu. Halafu nawakuta wafanyabiashara kila siku wanalalamika, wanasema hatujawezeshwa, hakuna nafasi, hakuna nini. Si njoo ujenge kiwanda kama huyu aliyejenga. Tumekuwa na wafanyabiashara wengi walalamishi badala ya kutumia nafasi kuijenga Tanzania. Kama tunanunua madawa kutoka nje kwa thamani ya bilioni 269 ya fedha za Watanzania, tungekuwa na madawa hapa yanatengenezwa hapa, hata maji ya dripu ya kutosha, Panado, aspirini, hata zile za wakina mama, sizijui jina, nimezisahau.
Ambazo zinatokana na pamba, na pamba inalimwa hapa, navyo tunaagiza. Akitokea mtu wa kuwaeleza ukweli, watu mnachukia. Sinafuni waeleze ukweli ili ukweli ujenge ukweli na ukweli utazaa matunda ya ukweli katika nchi yetu. Maji haya ya drip ni maji ya kawaida, ni distilled water. Mtu yoyote anaweza akayatengeneza akiambiwa. Lakini hatuna kiwanda. Mwaka jana tumetumia bilioni 10 kununua maji ya drip kutoka Uganda. Haya ndiyo yanayoniumiza. 70% ya mafuta tunaagiza kutoka nje. Mengine mnaletewa tu mafuta yaliyochanganywa na mamiti. Wakati tuna pamba, tuna mbegu. Mbegu za pamba hizi zinatengeneza mafuta. Viwanda vyote vya kutengeneza mafuta vya oil mill vyote vilikufa. Palikuwa na Maproko pale Morogoro, kule Mwanza palikuwa na New Era, palikuwa na Nyambiti Oil Mill, vyote havipo, palikuwa na NASA, vyote vilikwisha. Huo ndio utandawazi tulioutaka bila kufikiria. Tukapoteza ajira za Watanzania wengi, viwanda vikapotea, na tukawa tunakula mamali mafuta ya ajabu. Kwa hiyo nitoe wito, na ndio maana nimempongeza sana huyu baba sana, from my heart. You are a superman. Congratulations. You are too special for the development of this country. We need people like you. Sincerely from my good heart. Ametoka huko kote, amehangaika kujenga hiki, ameweka investment yake. Na unaweza ukakuta hata kujenga mpaka kufikia hapa amepigwa vita kweli. Inawezekana, hataki tu kusema. Lakini nakushukuru kwa uvumilivu wako, tutaendelea kukulinda. Na nawashukuru sana viongozi wa mkoa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na labda kwa sababu wewe unamtanguliza Mungu sana katika mambo yako, ndio maana yameanza kufanikiwa. Ninaambiwa kuna viwanda karibu 543, si ndio? Waziri alikuwa anazungumza. Sikutegemea kamkoa kadogo kama Singida kawe na viwanda 543. Kitu kinapoitwa kiwanda, hata kama ni cha watu wawili, ujue pale umeshatengeneza ajira. Tuondokane na dhana ya kufikiria kiwanda lazima kiwe kimefika mawinguni. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, kwanza tujione tunaweza, lakini tujione hatujachelewa, kwa sababu hata Mungu yuko pamoja na sisi. Lakini wala tusikate tamaa. Na nataka muamini wa Tanzania, mna rais wa kweli kweli, jiwe kweli kweli. Sitishwi wala sitishiki. Mimi jukumu langu kwa ajili ya Watanzania ni kuhakikisha ninawavusha Watanzania kutoka mahali pa shida wanaenda mahali pa raha. Ninajua hiyo ndio itakuwa sadaka yangu ya Watanzania, ili kusudi hata nikienda huko mbinguni siku moja, Mungu atakaponihitaji akanichague kwamba wewe ulikuwa kiongozi mzuri, unaweza ukawaongoza hata malaika polepole, kwa sababu ninajua kuna maisha baada ya maisha ya hapa duniani. Na ndiyo maana ninawaomba sana viongozi wa dini, mashehe na wale watu mbalimbali na imani zao, tuitangulize Tanzania kwanza, tusitumike. Tuitangulize Tanzania kwanza. Hapa Singida pasingekuwa na amani, huyu asingeweza kujenga hiki kiwanda. Wakati analeta matofali, si ajabu yangekuwa yanakanyagwa.
Wakati anachomelea nondo, mchomeleaji yule labda angekuwa amepigwa ngeo. Wakati analetwa maji ya kuchanganya udongo, inawezekana maji yale yangekuwa yamekatwa. Wakati vibarua wanahitaji chakula, mama ntilie wa kupika, inawezekana angekuwa amepigwa huko mateke. Siwezi nikaifanya Tanzania ikafika hapo. Never. Ninyi chapeni kazi, mjue Tanzania salama na itaendelea kuwa salama. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Tanzania na Wanasingida wote, tuko imara. Kwa maisha ya kawaida, chochote ukikifanya ambacho ni kizuri kwa watu wako lazima upigwe vita. Hata ukijenga kanyumba kazuri watasema, "Hey, huyu analinga siku hizi. Huyu mama analinga kwa sababu analala kwenye bati." Ni bahati nzuri siku hizi mabati yako kila mahali. Enzi zile za zamani kule kwetu ukijenga bati unapigwa turuantumba. Siku hizi kila mahali ni mabati. Zamani ukiiona pikipiki lazima itakuwa ya padri. Hata kama akipita mtu mwingine anasema padri amepita, ni kwa sababu ana pikipiki. Siku hizi kila mmoja pikipiki anayo, bajaji zipo, magari madogo madogo saluni mpaka ziko vijijini. Ni kwa sababu ya miundombinu imetengenezwa. Tumetoka mbali ndugu zangu. Maendeleo ni changamoto. Maendeleo hayaji kama upepo. Maendeleo yanakuja kwa kufanya kazi, si kwa kulalamika. Hata Mungu mwenyewe aliumba dunia kwa siku 6, ya saba akapumzika. Na huyo ni Mungu, si angeumba siku moja tu? Sembuse sisi binadamu ni lazima tufanye kazi, na ndiyo maana nasema ndugu zangu, tufanye kazi. Na ndiyo maana naomba tushirikiane kwa pamoja kuwapongeza hawa wanaoamua kujenga viwanda. Tuwape sapoti yote. Nitafurahi sana mimi siku moja tukaacha kuagiza mafuta kutoka nje ya kupikia, tukapiga marufuku. Lakini kwa sasa hivi kwenye hii deficit, ukipiga marufuku watu wataanza kulalamika. Kwa hiyo marufuku yangu ni kuwatwanga bei ya juu zaidi, ili hao wanaoagiza nje na wao wajenge viwanda, kwa sababu wana uwezo wa kujenga viwanda lakini hawajengi, na ninyi mnawafahamu. Nasema mnawafahamu, nasema mnawafahamu, kwa sababu wangeanza na wao wengine wakajenga viwanda vya mafuta hapa, tena wengine wanakaa hapa hapa. Mimi napenda kusema ukweli tu. Sura yangu ni mbaya, lakini ukweli wangu ni ukweli. Singida oye! Yamezungumzwa mambo ya hospitali. Serikali inatoa pesa na mnajua hapa mna kazi kubwa ya kujenga hospitali ya mkoa na hospitali zingine. Nataka niwahakikishie nitaendelea kuwasapoti. Mmezungumzia juu ya maji, miradi mbalimbali ya maji kila mahali. Ninafahamu Singida ulikuwa ni mkoa wenye shida sana ya maji. Nikaamua kumtafuta mtu ambaye anaweza akafanya kazi ya maji. Nikamtoa Profesa Mkumbo alikokuwa amepotelea huko, nikamleta huko ili aje afanye kazi za watu wa Singida na Watanzania wote. Nina uhakika anafanya kazi nzuri, kwa sababu saa nyingine watu hawa huwa wanapotea huko kwa bahati mbaya, na saa nyingine huwa tunawaleteleza sisi kuwapoteza huko. Huyu alikuwa umoja wa vijana wa CCM, alipotaka kugombea tukampoteza. Siku anarudi huku nikamwambia kadi yako nayo? Anasema ninayo, mimi ni CCM siku zote huko.
Mkumbo oye! Ninachomekea tu nikisema CCM oye, wanaoweza kuitikia waitikie, wengine msiitikie. Ninazungumza haya ndugu zangu kwa sababu tuna wajibu wa kuitengeneza Tanzania. Maendeleo hayana chama. Kiwanda hiki kimejengwa, utakapouza mazao yako humu wala hutaulizwa wewe ni chama gani. Tunapotengeneza hizi barabara wala watu hawaulizwi wewe unapita humu ni chama gani. Tunapotengeneza ile reli na treni itakapoanza kupita hatutauliza wewe ni chama gani. Na ndiyo maana mimi nawaomba Watanzania, wito wangu, tusicheleweshwe tena kwa majina ya machama. Saa nyingine njia ya kuwatawala watu vizuri ni kuwagawanya. Ukiwagawanya watu ni rahisi kuwatawala. Na hili lipo hata kwenye historia, kwa sababu kwenye Biblia walikuwepo watu wanataka kujenga mnara wa nini, wa Babeli, si ndio? Wakagawanywa tu, Mungu akawagawanya kwa kuwapa lugha, kila mmoja huyu anazungumza Kinyiramba, huyu Kijaruo, ya Oreangima, hawakuendelea. Sasa kugawanywa kwa sasa hivi mnaweza mkagawanywa hata kwa itikadi za vyama au mkagawanywa kwa dini au mkagawanywa kwa makabila. Ni bahati nzuri baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere alilijua hili. Tuna makabila zaidi ya 120 na kitu, lakini sisi wote ni ndugu. Tusikubali kutenganishwa kwa njia yoyote. Sisi tuchape kazi, tunaelekea kuzuri. Na ndiyo maana Tanzania ni miongoni mwa nchi tano ambazo uchumi wake unakuwa katika Afrika. Nchi tano. Tunaenda vizuri. Tuko vizuri mno. Kwa hiyo muwe na uhakika wa kwamba tuko pazuri. Singida oye! Ndugu zangu, yamezungumzwa mengi. Mimi hapa nilikuwa nikuja kupongeza na kuwashukuru wana Singida kwa kazi kubwa mnazozifanya, na kwa hili mkuu wa mkoa nakupongeza, viongozi wote nawapongeza. Niwashukuru sana tena kwa juhudi hizi nzuri mnazozifanya. Niwashukuru sana kwa kuwa na kiwanda hiki kipya kizuri. Nimshukuru sana mwekezaji kwamba umechagua mahali pazuri pa kuwekeza. Endelea kuwashughulikia. Alikuwa pale ananinong'oneza, hasa mheshimiwa mbunge alipozungumza kuhusu ambulance. Akasema yeye ataleta ambulance itakayoshughulikia hapa mkoa pamoja na wafanyakazi wake. Tunahitaji wawekezaji kama huyu mwenye upendo wa akina mama wanaoteseka, wanapata shida. Kwa mtu yoyote mwenye huruma kwa maskini anapata thawabu. Tushikamane ndugu zangu, tumtangulize Mungu katika kazi zetu. Kwa sisi viongozi siku zote tuwe watumishi wa watu walio wadogo. Malipo yetu tutayapata, si lazima tuyapate leo. Tujitume kuondoa kero za wananchi hawa. Wananchi hawa wanatutegemea sisi, ni lazima tutatue kero zao. Waheshimiwa madiwani, niwaombe muwe mnatoa taarifa za mapato na matumizi katika kata zenu. Muwe mnaelezea miradi inayotekelezwa katika kata zao. Wenye viti wa vijiji, muwe mnatoa taarifa katika vijiji vyenu, ili wananchi hawa wajue tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Kama kuna dispensary imejengwa, tueleze imejengwa kwa gharama gani, ili wajue serikali yao inafanya nini kwao. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, tutembelee kwenye maeneo yetu, tutoe taarifa Za kazi tunazozifanya. Waheshimiwa wabunge, yale yote yanayopangwa na serikali kupitia bunge na ninyi mnayoyapanga myafikishe kwa wananchi katika majimbo yenu, na kila mbunge ajitahidi kuzungukia katika jimbo lake. Mimi hili ni jimbo langu, ndio maana nazunguka. Baadaye nitaenda Iringa, nitaenda Mbeya, nitaenda Sumbawanga, nitaenda Katavi. Nataka Tanzania yote niizungukie. Na ndiyo maana sitaki sana kusafiri kwenda nje, kwa sababu nje kule sio jimbo langu, jimbo langu liko Tanzania. Ndio maana mialiko inakuja na kataa mingi tu, mialiko karibu 70 ninaalikwa na marais wa nje wa wapi. Mimi jimbo langu liko hapa, sikupigiwa kura nje. Sijamaliza jimbo langu, sijaenda Sumbawanga, sijaenda wapi, halafu wanione natembea kwenda nje, kwenda kufanya nini? Nataka nizitatue kero za Watanzania walionipa kura, wakajipanga wakati wa jua, wakati wa baridi, wakati wa mvua, kunipa mimi pamoja na waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani. Ni lazima tubadilishe mwelekeo mpya. Sisi viongozi na hasa sisi wachaguliwa tuwe watumishi wa watu, hasa watu wanyonge. Inawezekana kuelewa ni kugumu na inawezekana kutachukua muda, lakini baadaye siku moja watakumbuka. Na mimi hilo nina uhakika. Na mara nyingi Watanzania huwa wana tabia ya kukumbuka ukishakufa. Wanakwambia pengo lake halitazibika. Lakini ulipokuwa hai wala hawakusifu, kwa sababu watafikiri utavimba kichwa. Lakini nataka kuwaambia wale wote ambao wanajituma kwa ajili ya watu katika nafasi zao mbalimbali, hata kama ni mtendaji wa kata, ile lugha ya ukweli kwamba pengo lao halitazibika itaendelea kuwepo. Na ndiyo maana mpaka leo baba wa taifa tunamkumbuka sana, na wala hatumkumbuki sisi tu. Kila nchi ukienda watasema Nyerere, jina la Nyerere lipo. Ni kwa sababu alijitoa muhanga kwa ajili ya Watanzania, lakini kwa ajili ya Waafrika. Ndio maana wakina Nkrumah tunawakumbuka mpaka leo. Ubeberu utaendelea kuwepo na ni lazima tupambane nao kwa kujenga umoja wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nimetimiza wajibu wangu wa kuja kufungua. Nimekuja kuwasalimu ndugu zangu wa Singida. Ninawashukuru sana, Mungu aendelee kuwatunza. Mimi niko pamoja na ninyi, mimi ni mtumishi wenu. Muendelee kuniombea. Haya yote ninayoyafanya ninayafanya kwa niaba yenu. Ningependa sana na mimi hata ningekaa tu nyumbani. Mimi nimekaa kwenye uwaziri zaidi ya miaka 20. Nimekaa kwenye wizara ya ujenzi zaidi ya miaka 17. Inawezekana katika Afrika hakuna waziri aliyekaa wizara moja kwa miaka 17. Ninaweza nikaongoza, si ajabu hata duniani. Na ndiyo maana kila barabara linalozungumzwa ninalijua. Kuna wakati nilizungumza, jamani, mtu atasafiri kutoka Mtwara mpaka Bukoba akipita kwenye lami bila kupata vumbi. Wakasema hizi ni ndoto za mchana, huyu anaota. Nilitukanwa kweli, nikasema Mungu anajua. Lakini leo mtu unatoka Mtwara unaenda mpaka Bukoba hugusi udongo. Na waliokuwa wanasema ninaota wapo, hawajatubu hata kwa Mungu kwamba sisi ndio tulikuwa tunaota. Huwa ni hivyo. Lakini sisi kama viongozi tuna wajibu wa kufanya kazi. Ninajua wachungaji hawa na watumishi wa Mungu mengi huwa wanasemwa, lakini huwa wanatimiza wajibu wao kwa faida ya maandiko wanayoyaamini ya Biblia na Qur'an. Tuendelee kusimama, na ndiyo maana ninawaomba sana muendelee kuniombea. Kazi hii ni nzito, inahitaji sala, inahitaji maombi, inahitaji maombi.
Na ndiyo maana ninawaomba Wanasingida na Watanzania wote kwa ujumla tuendelee kuomba, kwa sababu Mungu ndiye kila kitu. Lakini nina uhakika tutafanikiwa kwa faida ya Tanzania. Na mimi nataka kuwaeleza, mimi niko pamoja na Tanzania, ninaipenda sana Tanzania, ninawapenda sana Watanzania na ninapenda maendeleo yao. Naomba muamini hilo. Baada ya kusema haya, sasa niko tayari kwenda kufungua kiwanda hiki muhimu sana kwa maendeleo ya Watanzania. Singida oye! Singida safi! Asanteni sana kwa kunisikiliza.